Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, watu 40 wauawa huko Monguno, Nigeria. Umoja wa Mataifa walaani vikali shambulio hilo. Pamoja na kulinda amani, kikosi cha Tanzania kwenye ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani DRC chatoa msaada hospitali kuu Beni. Na leo mashinani tutaenda nchini Kenya ambapo tutasikia changamoto za wanafunzi wasichana wakati wa vipindi vyao vya hedhi. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu leo Jumatano ya Juni 15 mwaka 2020. Karibu. Mratibu wa masuala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa nchini Nigeria, Edward Kallon, amelaani vikali shambulio la kikatili lililofanywa na makundi yenye silaha kwenye eneo la Monguno Nganzani nchini Nigeria Jumapili. Tupate maelezo zaidi na Assumpta Massoi.
Kwa mujibu wa taarifa ya mratibu huyo wa Umoja wa Mataifa Edward Kallon, mashambulizi hayo yamekatili maisha takribani raia 40 akiwemo mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 4 na kujeruhi watu wengine 37 na kufanya uharibifu mkubwa kwenye kituo cha masuala ya kibinadamu. Kufuatia mashambulizi hayo, Bwana Kallon amesema kwamba ameshtushwa sana na taarifa za vifo vingi vya raia akiwemo mtoto huyo katika mashambulizi hayo ya kikatili. Amesema anatuma salamu za rambirambi kwa familia za waathirika na kuwatakia ahueni ya haraka majeruhi. Amesema anasikitishwa sana na kuendelea kwa machafuko yanayoendeshwa na makundi yenye silaha kwenye jimbo la Borno. Tarehe 13 mwezi huu wa Juni, kundi la watu wenye silaha likiwa na lori lililojaa silaha nzito nzito walivamia jamii ya Goni Usmanti katika eneo la Nganzai kabla ya kuingia kwenye mji wa Monguno na kusababisha mapambano na jeshi la serikali ya Nigeria, mapambano yaliyodumu kwa saa 2. Baada ya hapo wakaenda kuvamia kituo cha misaada ya kibinadamu ambao kulikuwa na wahudumu zaidi ya 50, ingawa kituo hicho kilipata uharibifu tu kidogo. Duru zinasema kililengwa kama kusudi. Kallon amesema, ninashukuru kwamba wafanyakazi wote wako salama, lakini nimeshtushwa sana na ukubwa wa shambulio lenyewe. Hili ni miongoni mwa mashambulio mengine mengi yanayoathiri raia na wahudumu wa misaada ya kibinadamu. Raia, wahudumu wa kibinadamu na miundombinu yao hawapaswi kushambuliwa na ni lazima walindwe. Ametoa wito kwa pande zote nchini Nigeria kuheshimu na kulinda haki za raia kila wakati.
Ikiwa leo ni siku ya uelimishaji kuhusu ukatili dhidi ya wazee duniani, Umoja wa Mataifa umesema ukatili wanaofanyiwa wazee kwa maneno au mtandaoni unakiuka haki za binadamu za watu wa kundi hilo na ni lazima ukomeshwe. Lois Wairimu na taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na mtaalamu huru wa Umoja wa Mataifa anayehusika na ufurahiaji wa haki zote za binadamu za wazee Claudia Mahler kupitia ujumbe wake wa siku hii akizitaka serikali zote na jumuiya ya kimataifa kuonyesha mshikamano wa kimataifa na kuweka bayana hatua za kuchukua ili kuzuia na kulinda wazee kutokana na ukatili wa kiakili na kisaikolojia ikiwemo kutelekezwa. Ameongeza kuwa wakati wazee wametajwa sana wakati huu wa janga la virusi vya korona au COVID-19, sauti zao, maoni yao na shuku na shaka zao bado hazijasikilizwa. Na wakati idadi imeongezeka ya wazee wanaofariki dunia majumbani, hospitali na hata katika vituo maalum vya kuwalea kote duniani, inaumiza na kusikitisha kuendelea kusoma lugha mbaya na ukatili unaowalenga wazee katika mitandao ya kijamii na ukatili wa maneno unaofanyika mara nyingi kwa kuwabagua wazee. Mtaalamu huyo amesisitiza kwamba ukatili wa maneno mtandaoni una athari mbaya katika haki za binadamu za wazee na wakati mwingine kimwili na kiakili. Pia unachagiza taswira mbaya au kusababisha hata machafuko na kutelekezwa kwa wazee. Bi Mahler amesema kauli ya kuwaaibisha wazee kwenye vyombo vya habari ni mashambulizi ya moja kwa moja kwa utu wa wazee, akitoa mfano wa hashtag iliyoambatana na janga la korona ya Boma Remover ikiwataka wazee kuweka rehani maisha yao ili kuokoa uchumi wa vizazi vichanga. Ni wazi kwamba huu ni ubaguzi kwa wazee. Kwa mantiki hiyo, amesema sera ambazo zimeelemea mwenendo wa rika haziwezi kuvumiliwa na zinahitaji nchi kufuatilia na kutekeleza hatua za kuepuka mitazamo ya kirika. Wazee wanahitaji kupata fursa ya mfumo wa uwajibikaji ambao utachukua hatua wakati haki zao za binadamu zinapokiukwa. Pia amezitaka jamii kupaza sauti wazee wanapotendewa ukatili, hususan wanawake, na kutaka kujumuishwa katika majadiliano ya kupinga mifumo yote ya ukatili kwa watu hao. Kwa mitandao ya kijamii ametoa wito kutimiza wajibu wao kutoruhusu ukatili kutendeka kwa kuandika ujumbe ambao unakiuka haki za binadamu za wazee. Siku ya uelimishaji kuhusu ukatili unaotendewa wazee hufanyika kila mwaka Juni 15.
Na punde ni mashinani, tunabisha hodi nchini Kenya katika makazi yasiyo rasmi ya Kawangware kuangazia changamoto ambazo wasichana wanakumbana nazo wakati wa hedhi. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Unaendelea kufuatilia habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo kwa kina. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele. Hospitali kuu ya Beni jimboni Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imeshukuru msaada wa dawa kutoka kikosi cha Tanzania kwenye ujumbe wa Umoja Mataifa wa kulinda amani nchini humo MONUSCO, ikisema kuwa msaada huo umekuja wakati mwafaka. Ripoti zaidi na Isa Mwakalambo, afisa habari wa kikosi hicho cha Tanzania huko Beni.
Katika hospitali ya Dayosisi ya Butembo mjini Beni, jimbo la Kivu Kaskazini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, walinda amani kutoka Tanzania kikosi cha 7 Tanzbat 7 kwenye kikosi cha kujibu mashambulizi ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini DRC MONUSCO wamefika kwa ajili ya kuwasilisha msaada wa dawa. Dr. Frank Muhindo Fikiri ni mkurugenzi wa hospitali hii.
Msaada wa kutoka MONUSCO Tanzania, tunashukuru kwa ndugu zetu, nyinyi wa ndugu zetu wa Tanzania, kwani mliweza kupata wazo nzuri kuleta msaada kidogo kwa wagonjwa wanaokuwa wengi katika hospital hii na wanaokosa msaada kutoka huku na huku, kwani eneo hii inadhulumiwa sana kwa vita, kwa wadeplase kutoka huku na huko, wakimbizi, watoto wachanga wanaokosa malisho, wa wazazi wa mama wanaozaa bila msaada wowote. Tunafurahi na tunawaza hiyo msaada kidogo mnaleta itaongeza capacity yetu kuhudumia tena wagonjwa mbalimbali wanaopatikana ndani ya hospital. Hivyo hivyo tu kadiri mfano nani jeshi wetu wa Tanzania wanafanya na wenye kuja nyuma na wenye kuwa tena hapa, waelekeze mafikiri yao kwenye wagonjwa, namna hapa kwenye hospital kwenye kuwa watu wa kuhitaji, wanahitaji msaada, waje walete msaada kidogo, isipokuwa dawa tu, hata chakula wanaweza kuleta nusu kidogo, wasile wao wenyewe, wanaleta vile kidogo kwa wagonjwa, itakuwa kitu mzuri, itatusaidia, tutafurahi sana.
Kwa upande wake, Dr. Joseph Mkandara kutoka Tanzbat 7 anafanua zaidi kuhusu msaada wao.
Tumeangalia dawa chache tulizonazo tukagawanya chache kwa ajili ya kuendelea na huduma kwa ajili yetu sisi Tanzbat, lakini tumeona kile kichache tulichonacho tushare na wenzetu. Kwa hiyo tumetoa dawa kiasi kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa hapa katika hospitali ya iliyopo hapa Beni mjini.
Avet Jennifer Mbogo ni mlinda amani kutoka Tanzania.
Tumekuja hapa hospitali ya Beni kwa ajili ya kuleta dawa kama msaada katika hospitali ya Beni ili kuwasaidia wakina mama pamoja na watoto, kwa sababu wakina mama pamoja na watoto ndo wanaoathirika zaidi katika vita.
Na sasa ni mashinani ambapo mwanafunzi wa kike kutoka makazi duni ya Kawangware nchini Kenya anaelezea changamoto anazokumbana nazo wakati wa hedhi.
Mi naishi Kawangware na mnajua maisha ya Kawangware ni ngumu 'cause watu wa huku hatujiwezi, as in hatuwezi tuka afford hizi pesa za sanitary towels, na pia wazazi wangu at At sometimes nikienda kwa period, wazazi wangu wanayo pesa ya kunibuyia pesa za sanitary towels na nakaa nyumbani for 3 to 5 days kwa mwezi. Unapata mpaka wengine wenzangu wamesonga mbele kunishinda na mi I feel bad about it.
Shukrani sana UNICEF kwa kuhakikisha wanafunzi wanapaza sauti zao na wanapata msaada wanaouhitaji. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.